Tumepokea taarifa ya mashindano makubwa na muhimu ya Qur'an tukufu yatakayofanyika jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Mashindano hayo yaliyoandaliwa na vijana wa Kiislamu wa Tabata na Kinyerezi. Tumeambiwa yatafanyika tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 katika viwanja vilivyopo mkabala na hoteli ya Green Light Hotel Tabata. Vijana wametutaka sisi viongozi au wametuomba sisi viongozi tushiriki katika mashindano haya kwa hali na mali, kwa maana kwamba tuchangie uwezeshaji, lakini vile vile siku ya mashindano ambayo ni tarehe 25 tushiriki pamoja katika mashindano hayo adhimu. Mimi binafsi nimeona mambo yote mawili ni muhimu sana, hili la kuchangia ili kuwezesha kufanyika kwa mashindano haya na pia kuhudhuria katika mashindano haya, na mimi naahidi haya mawili inshallah nitayatekeleza. Lakini pia nitumie fursa hii vile vile kuwahamasisha Waislamu waweze kuona kwamba jambo hili ni muhimu sana, jambo la kuendeleza kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Karim. Ni jambo linatakiwa kuungwa mkono kila pale ambapo inapojitokeza, basi ni muhimu Waislamu wakajitokeza pia kuliunga mkono jambo hilo. Kwa hivyo nawahamasisha Waislamu wachangie, viongozi wachangie jambo hili kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba linafanyika, na vile vile kuwapa nguvu hawa vijana wa Kiislamu ambao wamejituma katika jambo hili kubwa sana. Kwa hivyo ni muhimu sana tukahudhuria sisi viongozi, lakini na Waislamu wengine pia wakachangia na kuhudhuria katika jambo hili. Muhimu sana tukumbuke kwamba ni tarehe 25 mwezi wa 9 2022. Tunaambiwa matangazo, tunaambiwa kwamba mashindano yataanza saa 2 asubuhi. Kwa hivyo ni muhimu kufika sote kwa ujumla, na si viongozi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tukiwa hai tutakuwa pamoja katika mashindano hayo adhimu.